Kama mnavyofahamu, leo ni siku ya kupiga kura kuchagua viongozi wa serikali za mitaa. Dailynews Digital imekita kambi katika maeneo ya manispaa ya Ubungo, na hapa tuliposimama tupo katika ofisi ya serikali ya mtaa ya Goba, ambapo tunashuhudia baadhi ya wananchi wakijitokeza kwa muda wao kuja kupiga kura kuchagua viongozi wa serikali za mitaa pamoja na wajumbe wao.
Zoezi kujiandikisha was very simple, ilikuwa ni rahisi sana, tukafurahi, hatukuchukua muda. Lakini kuja kupiga kura, hui, imekuwa kazi. Bahati mbaya, unafika wanasema nenda kaangalie jina wapi, ukutani. Ukuta umebandikwa kopi ambazo ni carbon copy na zingine zimefutika. Unaanza kutafuta jina na ziko zaidi ya kopi 10 na ngapi, 20, unatafuta huoni, huku wengine wanatafuta. Kwa hiyo exercise ya kutafuta jina lako ni baya mno, kwa sababu kawaida ilitakiwa yale majina wayaingize, wayasoti, wayapange kwa majina.
Labda unataraji kitu gani kifanyike ili waweze kuboresha zaidi?
Of course wahakikishe kwamba wamepanga hiyo majina watakao kuwa nani wanakuja kupiga kura, na wayagrupu vizuri, ili kwamba mtu akitaka kuona jina lake alione kwa haraka. Anaweza kapanga mara mbili, aidha kwa kufuata jina la kwanza na kufuata, au kwa kutangulia na jina la mwisho ukoo. Kama namtafuta Mtui, nakwenda tu Mtui ni rahisi, Mtui John au fulani, au nikitumia jina la kwanza nitatumia J J, nitakuta John. Sasa John wanaweza kawa wengi, lakini nikitumia ko inakuwa ni rahisi zaidi, kwa sababu ko ni kidogo, ni compact, ni wachache kuliko kutumia jina la kwanza. Kwa hiyo mimi ningefurahi sana watangulie nini ukoo au jina la tatu, then majina yafuate.
Okay. Na nini labda maoni yako sasa, tumebakisha kama almost labda 2 hours ama masaa mawili matatu ya watu kuja kutimiza wajibu wao kupiga kura
Watu wengine wakisikia tu, kwa mfano ukiwaambia bwana jamani kutafuta jina ni shida, mwingine akwambia mimi siendi tena, kwa sababu amekatishwa tamaa. Kwa sababu mtu mwingine anafikiri itakuwa rahisi kama wakati wa kuandikisha. Tulipofika hapa, unaambia vipi, ingia pale, andika, unatoka. Yaani kama hivi ndio waingisha kwa wameshapita 20 nyuma yangu. Sasa hivi hata mmoja aliyefuata hajatoka.
kwa sababu ya kutafuta majina.
Kwa hiyo inabidi watu wajiandae vizuri kuhakikisha kwamba process ya kupiga kura iwe as short as possible.
Umepiga kura? Hebu tuone.
Ya, nimepiga kura.
Umejisikiaje?
Najisikia tu raha kwa sababu nimemchagua mtu ambaye namtaka.
Okay. Na labda wewe zoezi kwa ujumla umelionaje tangu uandikishwaji mpaka sasa hivi?
Mimi nimeona kila kitu kimeenda sawa, hakuna fujo, kila mtu amechagua mtu ambaye anamtaka. Ya.
Okay. Na nini labda matarajio yako?
Mimi matarajio yangu ni kumpata kiongozi bora na ataitusikiliza na atatujali shida zetu. Kwa hiyo ndo matarajio yangu. Ndio maana mimi nilivyosikia kupiga kura, sijataka kukaa nyuma nyuma. Nimekuja kupiga kura ili kupata mtu sahihi ambaye mimi namtaka.
Vipi? Tayari?
Tayari nishachinja dada.
Umechinja?
Nimechinja.
Okay. Hebu tuambie labda zoezi kwa ujumla limeenda vipi?
Zoezi kwa ujumla limeenda vizuri kwa sababu hata nimekuja nilikuwa sielewi chochote, nimeelekezwa niangalie jina, nimeangalia jina langu, and then nikaenda pale nikaelekezwa. Kwa hiyo zoezi watu hamna, ni haraka tu, mara moja wanatoka. Kwa hiyo liko vizuri, wamejiandaa vizuri safari hii.
Wamejiandaa vizuri. Kwani zamani walikopo wanaendeshaje zoezi ambalo sasa hivi unasema wamejiandaa vizuri?
Wamejiandaa vizuri. Zamani ulikuwa unakuja unakuta foleni kidogo, unakaa, lakini sasa hivi naona hata majina, hata zile karatasi zilizobandikwa majina yanaonekana vizuri. Kwa hiyo unaweza kutafuta jina lako elfu ya kwanza ukiipata, unapiga kura vizuri, hamna foleni. Yaani kwa kifupi ameenda vizuri.
Zoezi kwa ujumla umelionaje ukiwa kama Mtanzania?
Zoezi nimeliona limeenda vizuri, namshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu. Tangu kujiandikisha mpaka sasa hivi.
Yes, namshukuru Mungu.
Na unajisikiaje baada ya kuchagua kiongozi unayemtaka?
Najisikia furaha kwa sababu ni haki yangu kumchagua kiongozi ninayemtaka.
Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. TSN ni zaidi ya habari.